Alinoti TV Online for professional adapt.
Yeah, mwanaume mwenzangu, nataka leo tuweze kuinuka tena. Majina naitwa Ally Prophet, niko hapa Oregon, Salem, Marekani, ndio sehemu ambapo mimi ninapopatikana. Ndugu yangu mwanaume, nataka hichi kitu kikuguse kama hivi kisa ambavyo kinavyonigusa mimi, nahitaji na wewe pia kikuguse. Mwanaume ni mwenzake na kupambana. Mwanaume ni mwenzake kwa kutafuta riski ya familia iliyoweza kupotea. Mwanaume ni kuweza kuitafuta ile riski na kuweza kuileta. Mwanaume siku zote halali. Inapofika 5 am mwanaume tayari ameshakuwa wazi, umeshalamuka hivi, unaangalia hivi, mimi nitakwenda kulamuka, nitafanya nini? Nitafanya nini? Hivyo bado uko naishi na baba yako, nitafanya nini? Ukiwa hivyo, kwa sababu una think, unajua kwamba eti life inakwenda, nilikuwa niko mtoto, sasa hivi nikaanza kwenda nabadilika, nitakuja kuoa. Na unapokwenda kuoa utakuwa unaishi na mwingine mtu, lakini ukiwa hautumikishi akili yako, guys, hata yule mwanamke atakushinda, atakushinda. Nasema kabisa atakushinda. Lakini ukiwa tayari umeshaanza kujidhibiti na wakati bado hata hujafikia hata kiwango cha kuoa, umejidhibiti peke yako, hakuna kitu chochote kile ambacho kinaweza kukushinda. Mwanaume ni kusimama. Mwanaume anakunjaga ngumi hivi, mimi nitaweza. Hakika usikubali kitu ambacho mwenzako mwanaume anakwenda kukifanya wewe kisikushinde. Tafute nisichoke, moyoni nikiamini kuwa Mungu ni wetu sote. Ila kwangu mtazamo sasa, sipo tu siku si mchana, ama kitabu cha riziki yangu tayari kimechanwa. Mwanaume sio kuvaa tu, mwanaume sio kuweka nywele like unapendezesha nywele basi, bali mwanaume ni akili. Mwanaume ni akili. Kubali kuvaa nguo chafu, lakini utafute tu, utafute riski. Hata ulikuwa umekosa, pambana, itakuja tu. Usikate tamaa, usikate tamaa mwanaume. Tuinuke sisi wanaume, tukatetee taifa iliyokuwa chini, tukainue kwa nguvu zetu sisi. Hakuna shida ambayo inaweza ikadumu isiishe. Shida itaisha tu, itaisha tu. Mwanaume ni kuweza kuigwa, unaigwa. Hata babako like, ako anasikia ile hamu watu wanapomwambia mbona mtoto wako anakuwaga hivi, mbona mtoto wako anakuwaga hivi. Ile pale ni sifa wazazi wetu. Tusikuwa tunakalia hivi tu hivi tu, hapana, hiyo haipendezi, haipendezi. Na ndio maana mimi nakuwaga niweka hii wimbo sana ya Udogo Mbosso. Ni wimbo ambao iliweza kuelimisha sana, ambapo anatafuta maisha, alihangaika sana, wazazi wake walimzuia sana asiweze kuonyesha kipaji chake. Kumbe ndo riski ilikuwa pale, alikwenda tafute nini? Yeye ni mwanaume anategemewa siku zote. Hakuna familia ambayo inaweza ikategemea mtoto wa kike. Familia ambayo inaweza ikategemea mtoto wa kike, mimi kwangu hapo mafumbu saba anaku, yani basi ni nakuwaga ni kupata au ni kukosa. Wanaume tusimame, wanaume, wanaume tupige kazi, tupige kazi. Kama ni mwanaume hautoshindwa kusupport hii account yangu na hautoshindwa kushare hii, na kama unajamini tu wewe ni mwanaume mchapa kazi, let's go, let's go guys, let's go. Hawa wanawake wanategemea sisi, wanategemea sisi, maana sisi ndo tunakwenda tunawachokoza. Atakuja atavaa nini?
Atafanya nini, vyote ni wewe. Haya, unakuja kuangalia mzee yuko pale na mzee anajipiga kifuani, mimi niko na mtoto. Lakini ukiwa ule mwanaume hapana, hapana, mwanaume ni kupambana, tupambane. Taifa linatutegemea sisi wanaume, tusimame tukaitetee taifa, tusimame tukaipiganie familia zetu zilizolala, tusimame tukaziletee utajiri taifa, familia zetu.
Jipa matumaini.
Nitafute nisichoke, moyoni nikiamini kuwa Mungu ni wetu sote.
Ila mbona kwangu sasa mbuzi tamu, siku ama
Guys, hey, simama. Unakuja kukuta leo umeenda kukazi, kesho I'm tired, I'm tired, I'm tired. Na soko kwenye sisi tunakuja Vingereza viko sana na hivyo gisi ambavyo Vingereza viko sana, basi
mama chama la mbolea, yani mimi
basi ile polololo nosi.
nakazana shinda kombolea, na kutoa hewa
Umesikia, anakaza anakaza anashinda ko.
ya uchungu na yameza kwa tabu.
Guys, kuna ingine mifano ambayo tunakuwaga tunatakiwa usisikie mziki tu bila wewe kuweza kuelewa. Elewa ule mziki unataka umaanisha kitu gani. Hicho tu ndo kitu ambacho mimi nilikuwa nataka niweze kukwambia, aza kusema hichi kitu kwa upande wa sisi wanaume. Hii ni maisha man, hatujui maisha kama anatoka wapi man, kama sisi hatuwezi kuitafuta serious, hatujui, bali anayejua yote ni Mungu peke yake. Hakuna mtu ambaye unaweza ukafikia bila kupitia jaribu, bila kupitia maneno mengi ambao watu watakao kuambia ama watakao kusema. Guys, watakusema, watakusimanga, watakutusi. Usitegemee kulelewa na kila mtu vizuri, hapana. Hata yule aliyekuwa na karibu na wewe yule ndo anaweza akakuwa adui yako. Adui ya mtu hatoki mbali, ila wewe usishindani na watu, usishindani na watu, pambana na hali yako, tafuta. Hata mtu akuseme usijali, mwanaume ni kusimama, usiwe kama wa kike kusikia kitu na ku I not the prophet. Oh, ndio hivyo guys, kama umeni understand, tutasimama sote tupige kazi
Kupata au kukosa, yasema baba
yeah, sababu sisi tu tunapiga kazi kwa sababu like
dunia ni sambo, mwana usijeifatisha.
tutafute pesa kwa kuzitunza familia zetu, kwa kuzitunza hivyo. Kwa hiyo mimi niseme tu asante sana, na kama nitakuwa nimekosea mwanaume yote ule, sorry, ila tuko pamoja sana na tuendelea kuwa pamoja sana, ila usisahau kusubscribe, kulike channel yetu Alynoti TV Online ili wa kwanza kupata new updates. Yeah. Unajua kazi hapa Marekani mimi waga nafanya kazi ni hatari sasa, nakuwa naniweka busy sana. Kwa ndio hivyo guys, thank you so much. My name is Ally Prophet. Naishi Oregon, Salem. Bye bye.